Wewe ni hawara yangu tu na sio mke wangu. Alafu unapomzungumzia wewe mwanamke unatakiwa uwe na heshima sana na adabu pia. Hivi unataka mimi nikuridhishe wewe hapa alafu mke wangu kule nani akamridhishe? Angalia, hata kulala kwako nimefanya kukusaidia. Na sio kwamba mimi nawajibika kulala hapa. Mimi nina nyumba yangu. Kuanzia leo kwa mwezi nitakuwa nakuja hapa kwako mara moja. Mimi naenda.
Adam, unaondokaje? Na vipi kuhusu ile pesa nilokuomba?
Pesa? Pesa gani?
Nilikuomba pesa, nataka nikafanye shopping.
Shopping. Wewe umetoka kufanya shopping miezi miwili tu iliyopita. Hivi mwanamke uko sawa kweli kwenye kichwa chako? Unafikiri mimi pesa naokota eh? Nahangaika sana kupata pesa zangu. Na nina familia kubwa ambayo inahitaji pesa pia. Siwezi kila siku nikawa natupa pesa. Unataka kwenda kufanya shopping ya kitu gani? Ni vitu gani ambavyo unanunua kila siku ambavyo havina mwisho? Kama nguo si hizi zimejaa kwenye kabati hapa, nyingine hata uvai, manguo kibao haya. Unataka shopping gani tena nyingine?
Kwa shopping ni ya nguo tu Adam, au umesahau kama mimi mtoto wa kike?
Okay, unataka kununua nini? Viatu? Viatu zile pale, pea 4. Ni vichache. Pea 4 unaweza kumaliza nazo mwaka zile. Sikiliza binti. Kwenye hiki kichwa chako toa upumbavu ulioweka, alafu jaza akili. Siwezi mimi kila siku nikawa natoa pesa na kupa wewe unaenda kufanya mambo ya kijinga. Pesa mimi siokoti. Alafu kitu kingine, ningekuwa mtu wa maana sana kama ungekuwa unaniomba pesa ya mtaji kwenda kufanya kazi. Kazi hutaki kufanya, kazi yako ni kulala tu hapa, hakuna kitu chochote unachoweza kufanya. Hivi unafikiri pesa ambazo waga tunatoa tunaokota? Angalia, mimi sio baba yako mzazi ambaye napaswa kukuhudumia wewe kila wakati. Kitu pekee ambacho nilikuwa nastahili kukupa wewe ni mapenzi tu na sio pesa. Pesa kamwombe baba yako kama anazo. Mjinga kabisa wewe.